Safari yangu hii leo inatuelekeza katika mtaa wa Shonda Likoni, Mombasa, ambapo hapa tunakutana na mwenyeji wetu Clarence, mzaliwa wa kaunti ya Bungoma na ambaye ana tatizo la mguu wake mmoja baada ya kuhusika kwenye ajali. Mzee Clarence ni baba ya watoto watano na kwa sasa humtegemea mkewe kwa kuilisha familia yake. Kabla ya kumtembelea mwenyeji wetu nyumbani kwake, mwanzo tunachukua zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Karibu katika safari yangu. Clarence alihusika kwenye ajali mwaka 2020 na hapo ndipo matatizo yake yalianza.
Kwa majina ni Clarence Alukera Msungu, ni mzaliwa wa Bungoma, sehemu inaitwa Webuye. Likoni nakaa Mombasa na sehemu inaitwa Shonda hapa. Hii mguu nilipata ajali 2020 mwezi wa pili tarehe 20. Nilipata ajali 2020 tarehe 20. Nilianguka kutoka kwa ngazi korofani, first floor. Ikawa hii mguu ikakatika. Ilipokatika nikapelekwa kwa hospitali Seaside Mombasa, wakanikataa, ikabidi nipelekwe Coast General. Mwezi wa pili huko nikalazwa Coast General wiki 2, wakaniweka chuma. Baada ya wiki 2 nikatolewa, nikaja nyumbani, nikawa naugua tu ugonjwa, nikienda hospitali, nikienda hospitali. Kutoka 2020 hiyo mpaka 2023 mwezi wa 10 tarehe 4 nikawa readmitted ili hiyo chuma itolewe kwa mguu. Ilipotolewa wakafanya replacement ya hip, kaniweka chuma ingine, nikalazwa wiki moja kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 huo. Sasa nimefunjika na naendelea na maumivu, lakini niko chini ya daktari, anaendelea bado kuniangalia.
Clarence hajawahi kusahau kilichotokea siku hiyo.
Kutoka asubuhi ilikuwa tu sawa, nilikuwa kazini kama kawaida, hii kazi ya cleaning. Sasa ikafika after lunch saa nane ikawa sasa nimepanda kwa ngazi kuclean dirisha la first floor juu, ndio sasa hiyo ngazi ikateleza. Nilipoteleza nikaanguka.
Baadaye Clarence alipelekwa hospitalini kutafuta matibabu.
Nilipelekwa Seaside hospitali. Alafu hiyo Seaside wakasema huyu amefunjika, sisi hatumuwezi peleka Coast General. Ndio nikapelekwa Coast General, ndio nikawa admitted. Hiyo mwezi wa pili nilikuwa admitted wiki 2, alafu nikawa discharged. Ilikuwa tarehe 20, nikatolewa tarehe 5 mwezi wa 3.
Alipotolewa hospitalini bado matatizo yaliendelea.
Hali ilikuwa maumivu yalikuwa mengi sana, lakini nikawa nimeandikiwa dawa na meza dawa na meza dawa, nikienda daktari akiangalia akiniandikia mengine, lakini ilizidi. Nilipoendelea kwenda kule, ndio daktari akaniambia hapana, hii chuma inakudamage, sasa inafaa tuitoe. Sasa tukaendelea hivyo, aka request nilipe 300,000, 300,000. Hiyo 300,000 ikashindikana. Nikafikiria labda nikienda Mewa ni bei kidogo, nikaenda Mewa pia naye ikawa juu 700,000. Ikabidi nikarudi tu Makadara, nikatolewa chuma na 204,000. Sasa 200,000 nilikuwa kwa NHIF. NHIF wakakataa, wakasema nilipe mpaka 2024 December. Sasa ikabidi nikatoa 11,500. Ndio nikalipa, nika update to 2024 December. Ndio sasa wakakubali 300,000.
Clarence anasema kwamba wakati wa mvua hupata maumivu sana katika mguu wake.
Wakati wa so unaona nina kongo mbili hapa.
Wakati wa mvua mvua inazidi, uchungu unazidi mpaka natumia mbili. Lakini kama wakati wa saa hii naweza tembea na moja na nisiende mbali, au nikienda mbali itaanza kunisumbua mpaka nibebe mbili. Hapa mwenye nyumba tu ni vile ni mtu nimekaa naye muda mrefu, lakini angekuwa mwingine angekuwa ashanifukuza, sababu na miezi silipi nyumba. Mwenyewe labda saa zingine kutishia, we sasa kama sasa hapa we si mtoto wangu na unakaa tu mpaka utafute angalau nje pesa. Mama ndio huyu mpaka afulie watu nguo ndio tukule. Kama hata hajafulia mtu nguo basi. Kwa saa hii sifanyi kazi kabisa na siwezi kwa sababu hii mguu siwezi fanya kitu kizito, siwezi panda mapopote, siwezi. Ni kutembea tu chini kwa chini. Wakati wa mawingu saa zingine inauma, wakati saa zingine unaweza amka asubuhi inauma, mpaka nitafute dawa za kumeza, painkillers, diclofenac na mengine. Chakula sina chakula. Watoto ndio hawa school fees. Mpaka hata nilikuwa nafikiria waende nyumbani, lakini nyumbani nayo pia tikiti nayo imepanda. Shilingi 9,000 tikiti barabarani haiwezekani.
Rispa ni mkewe Clarence.
Kwa majina mimi naitwa Rispa Nanyama. Natokea Western. Tulitoka na mzee nyumbani tukicha huku kutafuta. Lakini mzee naye akampata huku Mombasa. Mwezi wa pili akapata ajali. Kweli nilishtuka, lakini yani yale tulipitia kweli mpaka saa hii tumepitia matatizo mengi sana. Yeye alipoenda kulazwa hospitali hata tukujua tutatoka vipi. Lakini ikawa mahangaiko tu mpaka tukatoka. Imefika mwaka huu tena akaenda kulazwa atolewe hiyo chuma. Tena imekuwa ni matatizo, maana yeye haendi popote, hata besheni hawezi kupepa. Mpaka nipepe nipeleke chooni, mpaka nipepe maji nifanye nini. Yeye hawezi kupepa chochote, ni kikombe tu anaweza kupepa na kutembea. Tumepitia changamoto mingi, ni mimi nitoke nitafute, niende nifulie watu, nilee watoto vile nalea hivi ndio tupate chakula. Na tuna watoto shuleni, nyumba kulipa ni matatizo. Mpaka saa hii hatujalipa nyumba, miezi 4 hatujalipa nyumba. Tunahurumiwa tu, siku yoyote tunaweza kutupwa nje tu. Yaani tunaishi tu kwa matatizo tangu yeye apate hii ajali. Yeye hawezi chochote, ni kuongea tu na kutembea. Hapepi hata kikombe wala hata besheni. Ni mimi nitoke, nitafute. Hata sasa hivi nimekuja hivi natoka kufulia mama mwingine kule. Hata sijamaliza, narudi huko sasa hivi. Ndio niende nimalizie ili nipate hiyo tu sapa peke yake ilikuwa.
Rispa anasema tangu mmewe apate ajali, maisha hayajakuwa rahisi.
Hata ilikuwa tu kutoka hapa uende umuone kule Makadara kwenyewe ni tapu, huwezi kufika. Inabidi tu unapanda hapa unatembea mpaka feri, ukifika feri ndio upande ufike Makadara. Maana ile hospitali yataka pesa, nyinyi mwataka kula. Yeye mwenyewe kule hospitali anataka dawa. Saa zingine wanawaambia mnunue nje, hata hamna pesa ya kununua nje. Mnafanya tu kusaidiwa, lakini sasa inakuwa ngumu. Tumeteseka hivyo mpaka sasa hivi. Alipoenda hospitali alikuwa anaenda tu check up ile ya matibabu ya kumwangalia anaendelea vipi, lakini wakawa wanaangalia wanasema mguu wake hauendi vizuri, kwa sababu kulingana vile wanaona chuma kwa mwili inatokana na hawezi kuendelea kuishi hivyo, huo mguu utaanza kuoza ndani. Ndio akamwambia inabidi atoe hiyo chuma. Na hapo hatuna pesa, hata tujui tutafanya nini ndio yeye atoe hiyo chuma. Tunafikiria tufanye nini? Huko wanasema wanataka 300,000. Ndio hali ndio hii, bado yeye anaenda check up, hana hata fare. Yeye mwenyewe anaongea hana hata fare ya kufika kule Makadara. Na hata mwenyewe hana fare. Anaweza kutoka hapa na mguu anasema anatembea mpaka feri. Hawezi kabisa. Miguu sina fura. Sina fura kabisa, hawezi. Na hiyo pesa hakuna. Mimi yenye nimeenda kufua ndio chakula. Siwezi nikampatia fare. Hao watoto shuleni, hata huyu mwanafunzi ambaye wako shuleni hatujalipa lolote. Wamewarudisha tu, tunaomba, lakini wanasema ukiwarudisha ni kabisa.
Rispa hutegemea kazi ya kufulia watu nguo.
Naenda kufua naweza hata kama nguo besheni tatu unapewa shilingi 250. Uje ununue hiyo unga ndogo, sukuma, haya wakula. Sasa hiyo hauwezi ukalipa nyumba wala ukafanya chochote. Ni chakula tu, na hata chakula yenyewe haitoshi. Twapitia tabu hapa kabisa. Ni ile tu yani mtu we unanyamaza lakini wapitia tabu. Ninaweza itwa hata kwa wiki, saa zingine unaweza kaa uitwe mara moja, ama saa zingine hata mtu asikuite. Hasa inabidi utembee sasa ukiulizia sasa. Natembea naulizia mpaka nafura miguu hata nashindwa. Sababu natembea nikiulizia nitafua wapi? Mtu afanye hivyo akuhurumia, kwambia sasa ukienda mlangoni kwake unaulizia kufua anakupatia shilingi 150. Maana wewe umemlazimisha. Acha kuita. Lakini unashukuru maana utapata unga ndogo ukule.
Huu ndio wito wake Rispa.
Mtu kama anataka kunisaidia, kusema kweli, naomba mnisaidie. Nilipie nyumba na watoto shuleni. Alafu Mungu atawabariki. Nyumba tunalipa 1,700 kwa mwezi. Na hii ni miezi 4 sijalipa shilingi hata moja. Nahurumiwa tu, lakini siku yoyote tu nitatupwa nje. Naomba tu atakaye tu nisaidia anisaidie.
Baadaye tulimwachia Rispa na Clarence msaada wetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa.
Mimi nimeshukuru mtumishi wa Mungu Nabii OJ. Nashukuru sana kwa yale umeyafanya. Yaani roho yangu imefurahi, imefurahi. Maana mi leo nitakula. Huwa nakula nikisimama kwa sababu ni kidonge kimoja tu natoka. Lakini leo hii nitakula. Nashukuru, nashukuru. Mahali umetoa, Mungu akusitishie. Na hata utukumbuke tena kutulipia nyumba na watoto shuleni. Tutashukuru, tutashukuru. Nimepata unga wa chapati, nimepata unga wa sima, nimepata spaghetti, mafuta na hata majani na sabuni ya kuoka na hata sukari. Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana sana, nimeshukuru sana Nabii OJ. Ubarikiwe. Ubarikiwe hata kama sikujui, ubarikiwe kabisa. Mkifika mwambie mahali mmetoka, kweli mmeacha wakiwa na furaha, kwa sababu hawakutarajia hivi, lakini leo hii yani tumeona Mungu na macho. Tunashukuru. Mpelekee salamu na mwambie asante sana. Asante kwa yote ameyafanya. Mungu amsitishie na atukumbuke kwa yale yamebakia.
Baadaye Rispa alituombea baraka tukiondoka.
Baba, nasema tu ni asante, asante mwana wa Mungu, asante kwa kututendea haya mambo uliyotutendea. Siku ya leo nilipoamka sikujua lolote. Angalia Mungu mambo yanayofanyika. Nasema tu ni asante. Hata nashindwa kusema, lakini Mungu wajua kilio ndani ya moyo wangu. Unajua kilicho ndani ya roho yangu na nyumba yangu. Unajua kile kilio nayelia kila siku. Nasema tu ni asante mwana wa Mungu. Asante kwa kuleta hawa watumishi wa Mungu kutukumbuka na kutuangalia jinsi tulivyo. Asante kuwaweka hapa duniani kuangalia wale walioshindwa kuishi. Baba ni asante. Nashukuru huyo mtumishi OJ mahali alipo Mungu. Mkumbuke, umpe nguvu na umpe ujasiri wa kuweza kusaidia hata wengine na kuweza kutusitishia maisha yetu. Asante mwana wa Mungu. Mahali alipo mpe nguvu na ujasiri.
Haiko siku tutamuona. Asante kwa yote uliyotenda mchana wa leo, ni katika jina la Yesu naomba, amen.
Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Clarence na Rispa kila laheri na watoto wao. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.